Baada ya kauli ya Nape Nnauye kuweza kuweka gumzo sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwa walio wengi pia wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Watu wamekuwa wakitupia maneno mazito na makali sana kwa Nape Nnauye namna ambavyo aliweza kuzungumza. Sasa mtu ambaye ameweza kuzungumza kwa upana zaidi ama kutoa msimamo wake ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia yeye naye aliweza kuisikia hiyo kauli na kisha akaweza kutoa maoni yake. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, yeye ameandika hivi, wakili Boniface Mwabukusi, na hapa kile ambacho amekiandika, amesema: msimamo wangu siku zote uko wazi, kura ni mali, hivyo zinalindwa. Hizi siasa legalega za kutegemea hisani za mtu hazitamfikisha popote. Hawa wanazungumza kwa DHIHAKA hivi sababu ya ubwege na tamaa zao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona moja kati ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Nape Nnauye, waziri wa habari, akiwa anazungumzia kuhusiana namna ambavyo amekuwa akiweza kupiga kura, lakini yeye pia aliweza kukanusha kwamba sio maana hiyo ambayo walikuwa wanajua wao. Sasa basi, kuna walimwengu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema hii ndio laana tunayotoka kwenye juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila apaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Nitaituma itoke, aseme Bwana na wa majeshi, naye itaingia katika nyumba za mwizi. Mtu mwingine anasema huu wanazungumza kwa DHIHAKA hivi sababu ya ubwege na tamaa zetu. Mwingine anasema Boniface Mwabukusi, wakili msomi, katika shughuli za kulielimisha ama kulielimisha jamii, elewa inachojiri nchi kwetu. Huu ubwege hauna tofauti na mambo ya ajabu. Muda utafika, Mungu ataonyesha njia, muda si mrefu. Mtu mwingine akasema kwamba penya neno kula inasomeka kura. Mwingine akasema kabisa, haya majivuno sio bure, ni kutokana na ulofa wetu sisi. Mwingine akasema na washauri wa Tanzania wapende haki, toweni muda wenu kuwasikiliza Tundu Lissu, Mbowe, Lema, Peter Madeleka, Boniface Mwabukusi, Mdude Nyagali, Dr. Slaa na wengine wanaotueleza namna kulinda kura zetu. Hao wezi wasiibe, na hatuna mazoefu wa kuiba na kuchukua kura zetu. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuona tunazingatia haya mambo yasiweze kutokea. Mwingine sema kwa aina ya majority ya wanaume wetu wa sasa, anaweza akaja mtu akamtishia akamwambia apongeze na aende pembeni, na ukaliwa huko ukaangalia mlaji akiondoka anaanza kulaumu, oh sijui nini na nini. Mwingine anasema akasema ukweli wafanyavyo ni sasa na yule kiongozi wa Kagera kuhusu kupoteza watu ni sawa na yule aliyotofautisha kesi ya wapinzani wao kesi polisi, yule kibonge kiongozi pia huyu naye kaongea ushindi wao. Mwingine anasema huyo jamaa alinusurika kupigwa risasi na kimsingi ilikuwa halali yake kupigwa risasi, maana yake huwa haelewi anachozungumza, mara nyingi ni mambo ya ajabu. Mwingine anasema jamaa, hii video tuifanye, huu ni ushahidi tosha kabisa, tena bila kupepesa macho. Ila niseme tu hakuna Mtanzania ambaye ni mjinga atakayesubiri ujinga huu utokee tena mwakani. Mwingine anasema kuna mambo ukisikia yanatia hasira, wizi wa kura wao umekuwa kama jambo la kawaida na hata sasa hawafichi. Wananchi wanapodai tume huru ya uchaguzi, wao wanabadilisha jina tu kana kwamba hiyo ndio suluhisho ya hilo jina. Mwingine anasema kwanza ndio maana tunaongezwa tozo kwenye makampuni ya simu, kumbe mnawabana na wenyewe wanatubana sawa. Pili, kwa ulichokiongea ni dharau sana kwa sisi wananchi, alafu kuna mazombi yako yanapiga vigeregere. Sawa, tukutane kipindi cha uchaguzi. Mwingine anasema kabla ya kuweka ama kutuma ujumbe hakikisha ujumbe wako unasomeka vizuri, si badala ya siku bila badala ya kula. Mwingine anasema walinzi wawekwe kituo siku moja kabla kule Mbagala watazima umeme usiku, watafanya yao, kesho yake ndo umeme utakuwa unarudi. Mwingine anasema lakini Nape hafai, mambo yaliyotamka hadharani angetamka Msukuma tayari angeitwa kamati ya maadili kujieleza. Hapo ndipo mjue CCM ina wenyewe watu wana kanda ya ziwa wanatumika kama toilet paper. Mwingine anasema hapa hautasikia tume huru ya uchaguzi utajitokeza kukemea au polisi kukemea namba hii ya kiashiria cha kuhatarisha amani kwa taifa inayokemea. Wakisikia Mwabukusi anatetea bandari ya Tanganyika basi anakiona cha mtema kuni. Lakini mtu mwingine akasema angedharaulisha jamii ungeona saizi yupo mahakamani, ila kwa sababu ni CCM wala utaona. Mwingine sema kauli kama hizi si za kufumbia macho, tume ya uchaguzi inapaswa kutoa tamko juu ya kauli kama hizi. Mwingine akasema kwamba dharau, kejeli kwa wapiga kura, jamani, katiba mpya mpango mzima. Mwingine sema huyu analitaka vibaya sana jimbo, wenyeji wa jimbo hilo sio waoga kama wengine, fanyeni reference kwa mujibu wa kile ambacho kimetokea. Mwingine anasema Mungu yupi wa kutusaidia au mnatupatia laana za uzao wetu. Mwingine anasema yani nimepata hasira sana, kwani nchi ikisimama kama miaka 3 hivi tumalize la katiba haiwezekani. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya wakili Boniface Mwabukusi kuweza kuzungumzia kuhusiana na moja kati ya video ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nisome komenti kama tatu hivi za watu ambao wameendelea kutoa maoni yao. Mwingine anasema tuko busy na kujiandaa na chaguzi, wakati tushaambiwa wananchi hawaamui nani au kiongozi. Hii nchi siku tukiacha mambo ya ajabu madaraka tutashughulikia na katiba, tutakuwa tumelitetea taifa letu. Mwingine akaandika ujumbe mfupi akasema kwa nini wananchi wasisimame kidete kulinda masanduku ya kura hadi kura zitakapohesabiwa mbele yao na matokeo kutangazwa pale pale kituo cha kupigia kura, na kila wakala akabidhiwe naraka yake ya matokeo ya uchaguzi. Mwingine akasema kwamba jamani, hivi kweli huyu Nape akili zake ziko sawa? Kwa nini wanasheria msimpeleke mahakamani huyu Nape? Yaani huyu anasababisha watu wauane mwaka 2025 kama hivi ndivyo atakavyopanga. Mwingine akasema kwamba inaumiza sana mtu anatusemesha kwa dharau kiasi hiki. Walinzi wao wanakula haramu na watachomwa na vizazi vyao. Mshukuru Mungu siku polisi wakilinda wezi. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maoni ambao waliendelea pia kutoa maoni yao. Na kuachia moja kati ya hii sauti ya Nape akiwa anazungumzia kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Atatusamehe baada ya kutusaidia. Sasa hili nilitaka kulisema na Bebato, nimefurahishwa na namna ulivyofanya. Sasa ni waahidi Wanakashai, kwa ukubwa huu wa watu na wingi wa watu na jambo lenyewe zuri mpaka usiku huu mnalifanya, nataka niwaahidi, na nimeshtuka, nimeuliza shingapi? Milioni 300. Milioni 300 hela ndogo sana. Mimi na wewe tutapambana hiyo hela ipatikane, soko lijengwe. Na nataka niahidi tukimaliza kujenga nitakuja mwenyewe niseme nimetimiza ahadi yangu. Na hii fedha tunaweza kuitafuta serikalini, lakini na nje ya serikali. Inawezekana. Hivi mimi leo na makampuni ya simu matano.
Sema kila mmoja lichangie changie hivi, inashindikanaje kupatikana soko hapa? Inashindikanaje? Na hela yenyewe ndogo, watu ni wengi, na tunaacha alama kubwa, na ndio kazi ambayo rais wetu ametutuma kufanya. Sio kila kitu kitatoka mfuko mkubwa. Mimi nadhani inawezekana. Hebu malizaneni, kubalianeni, mkabidhini mbunge wenu, halafu anilete.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.